A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu katika imani, kwa majina naitwa Muhsin ibn Rashid ibn Mado. Leo nitazungumzia masuala mawili. Swala la kwanza ni kuhusu swala ndani ya Uislamu. Swala la pili ni swala zima la hija. Ama tukianza na swala la swala, swala ni muhimu sana kwetu sisi Waislamu. Ni wajibu wetu swala. Mwenyezi Mungu ameifadhilisha swala kwetu kuwa ni wajibu tuifanye swala kila siku. Na swala kwa siku kama tunavyojua, swala ina vipindi vitano kwa siku. Nayo ni alfajir, adh-dhuhr, al-asr, maghribi wa isha. Hiyo ni swala ambayo mwanadamu anatakiwa aiswali kwa siku moja vipindi vitano. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwamba jambo la kwanza kabisa kuulizwa huko tunakoenda baada ya kutoka maisha dunia, Mwenyezi Mungu anazungumzia ndani ya Qur'ani, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Hiyo ni kuonyesha umuhimu wa swala hapo, ndugu zangu Waislamu katika imani. Qalu lam nakum minal musallin, hakika sisi tulikuwa hatuswali. Hao ni watu ambao wako kwenye adhabu, wanaulizwa hivi ni nini kimewapelekeni huko? Wanasema qalu lam nakum minal musallin, hakika sisi tulikuwa sio wenye kuswali. Ndugu zangu Waislamu, tunaelewana hapo? Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia ndani ya hadithi zake ya kwamba khamsu salawati katabahunna Allah ala ibadihi fil yawmi wal layla faman jaa bihinna tammatan lam yudayya min haqihinna shay'an falau 'inda Allahu ahdu an yudkhilahu an-nar wa man naqasa min haqihinna shay'an falau 'inda Allahu ahdu an yudkhilahu al-janna. Ndugu zangu Waislamu, kwamba Mtume anazungumzia kwamba vipi khamsu salawati katabahunna Allah ala ibadihi fil yawmi wal layla faman jaa bihinna tammatan lam yudayya min haqihinna shay'an falau 'inda Allahu ahadu an yudkhilahu al-janna wa man naqasa min haqihinna falau 'inda Allahu ahadu an yudkhilahu an-nar. Kwamba Muislamu kama Muislamu anapozaliwa tu inakuwa shakula ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba yeye akiswali kutakuwa na zawadi nzuri huko tunakoenda, malipo mazuri ambayo malipo hayo ndio atakupelekea wewe kuingia peponi. Lakini pia mwenye kuacha ile swala atakuwa amemkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo atakuwa anaingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu katika imani, tuifanye swala kuwa kitu cha kwanza, tuifanye swala kuwa ni muhimu kwetu, tuifanye swala ni cha kwanza kabla mambo mengine. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardh, yani kwanza tuanze kuswali, alafu pia tukishamaliza swala twende tukatafute riziki zetu, tujipatie riziki zetu. Mwenyezi Mungu ashaturuhusu hiyo. Lakini kwanza, jambo la kwanza ni nini? Swala. Lakini pia nguzo za Uislamu ziko tano. Nguzo za Uislamu ziko tano. Nguzo ya kwanza ni kuamini na kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu yuko mmoja na hakika ya Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yaani hakika ya Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya pili katika Uislamu ni kwamba as-sala. Hiyo ni nguzo ya pili. As-sala ni nguzo ya pili kabisa katika Uislamu. Yaani ukitaka kujulikana wewe ni Muislamu, kwanza lazima ushike hizi nguzo tano. Umwamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko mmoja, lakini pia ulete ushahidi kwamba uamini kabisa ndani ya moyo wako kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya pili ni nini? Ni swala. Nguzo ya tatu kutoa zaka. Nguzo ya nne kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nguzo ya tano ni hija, na ambayo ni hija nitaizungumzia hapa sasa hivi. Kwa hiyo kama tunavyoona, ikishatoka imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inakuja swala, kuonyesha umuhimu wa swala ndani ya ulimwengu huu wa leo, yani maisha yetu kabisa. Vipi inakuwaje Muislamu unaiacha swala, unajali mashughuli zako mengine, unaiacha swala, unashughulika na habari nyingine ambazo Mwenyezi Mungu anasema uanze kwanza swala afu ukashughulika na shughuli nyingine. Naam, tuswali swala vile ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda. Wala tuswali swala Nasema kwamba basi ngoja nikaswali, unaenda kuswali huko unajionyesha onyesha, Mwenyezi Mungu pia hataki. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Kwa hiyo kama unaswali swala, swali swala kwa ajili ya Allah. Usiswali swala kwa sababu nataka mimi wanione na swali, hakuna watu swali. Lakini pia tukienda katika swala zima la hija, kwamba hija ni wajibu kwetu na ni nguzo ya Uislamu ambayo ni ya tano, lakini ina umuhimu mkubwa sana. Mtu akienda hija akirudi akihiji vizuri, yani kwa ajili ya Allah, akienda kule kwa ajili ya Allah, basi mtu huyo anakuwa yani akirudi kuja huku nyumbani anakuwa kama ni mtu ambaye amezaliwa upya, anakuwa hana chochote, yani hana dhambi yoyote. Hiyo ni faida ya hija ambapo wanaenda kwa wale wenye uwezo. Tujitahidi ndugu zangu, twende. Aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, suila nabii ayi al-amali afdal inda Allah azza wa jalla. Aliulizwa ni amali ipi yani ambayo ni kubwa sana yani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akasema al-imanu billahi wa rasulihi, muamini Mwenyezi Mungu kwanza, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Suila, akaulizwa thumma madha, akaulizwa kisha nini? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aljihadu fi sabilillah. Akauliza tena thumma madha ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume akajibu alhajjul mabrur, kwamba hija ambayo ni hija Mtume Mwenyezi Mungu anaifadhilisha kabisa, ameifadhilisha kabisa hija. Mtu akienda kule kama nilivyokuambia, anarudi akiwa msafi, akiwa kule yani hana hata dhambi hata moja. Tujitahidi ndugu zangu kwenda hija. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu hija yoyo, al-umratu ila al-umra, al-umratu ila al-umrati kafaratu lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna, kwamba hii hija ilivyo ni zawadi kubwa kwetu ambayo inatupelekea sisi tuweze kuingia peponi, itatupelekea sisi matendo yetu yanyooke kabisa, mambo yetu yote yawe safi, mambo yetu yote yaende sawa. Ndugu zangu Waislamu, tufuate kama alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tufuate na pia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mambo yake yote aliyotuamrisha Mtume tuyafuate wala tusiyapinge. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Mwenyezi Mungu anasema hivyo kwamba anachokupeni Mtume kichukueni, na kile ambacho anakukatazeni basi kiacheni. Kwa hiyo kama alivyozungumza Mtume kuhusu hija, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja kuhusu hija ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo tufanye amali njema ambazo zitatupelekea tuingie peponi na tuwe katika watu ambao tunaenda peponi.